Beautiful tune yake pale Dogo Rich ukipenda Rich ni ngoma ni Yoyo ba msikilizaji. Ngoma imefanyia video pale pale, kuna msupu sana pale kwenye ile video yake pale Yoyo ba, penda sana.
Ule una wewe msupa tu.
Eh?
Ule una msupa tu.
Sasa kwa ile ya video nini bwana Machampali?
Ha?
Ya video nini bwana?
Ah, angles.
Kuna video yote nakosa wa mtoto wa kike? Niambie wewe. Kama kuna video ni hiti kukosa mtoto wa kike ndani, niambie.
Pengine ziko.
Kama iko niambie yote ile tu. Hata ni mitego mwenyewe ambaye anatukana tukana watu anaongea hivi. Kisha kuna mtoto wa kike ndani mwenye amevaa mini skirt.
Hapo na hiyo wewe umepata homework, itabidi niangalie hii video yake.
Angalia video zote dunia mzima, ukikosa mtoto wa kike ndani.
Eh.
Ukikosa mtoto wa kike ndani video yote.
Ehe.
Alafu unaambia angalia views kama si mbili ama moja.
Kwa hivyo wanawake wana mambo.
Mimi nakupatia asilimia kubwa sana watch wa video huo ni jamaa. Na hiyo yote watoto wa kike watatumaliza. Imefika dakika 10.
Ndio maana watu wanaonga magari na mameli.
Nani?
Wanaonga magari na magorofa.
Ah, itabidi. Wangapi wamehonga? Wewe unasema hujahonga.
Eh?
Hujahonga wewe.
Ah, siongi, siongi.
Sasa tu mwenyewe hujahonga. Watu wanauza mpaka mashamba, mpaka magari.
Ushaonga?
Eh?
Ushaonga?
Ashaonga mimi.
Eh?
Nishauza plot mimi.
Sawa basi uko katika fungu la mazuzu.
Wengi na kusumbua. Dakika 10 zimekatika baada ya saa 12 msikilizaji. Mwake mwake ni shoko sasa Freestyle Friday. Uko naye hapa Kassim Mbui. Niko na Machampali hapa. Tumalizie na story ya Deo Mitego.
Leo Mitego, aka the Prophet, the True Boy.
Anasema vipi? Ameprophesize nini? Yes. Huyu jamaa anaongea za kweli lakini.
Sasa hii amesema ndani ya mwaka mmoja yeye ndo atakuwa tajiri katika, yani yeye ndo atakuwa mtu tajiri
Ah. Ah, Sonko yani.
Tanzania nzima. Hakuna mtu atakuwa ana utajiri zaidi yake.
Baada ya mwaka mmoja.
Yaani ndani ya miezi 12 ndani ya mwaka.
Ah. Kwa sababu bwana Freeze alikuwa akiongea ongea sana. Alikuwa akiongelewa sana hasa baada ya ngoma yake pale Shika Adabu Yako ikawa issue pale na pale. Ikawa issue hapa na pale, watu wanazungumzia issue kadha wa kadha pale pale. Watu pia wanamvamia hapa na pale masuala kama haya. Sasa wana muziki si bifu, watu wapige story. Watu wafanye muziki.
Yeye anasema muziki ni biashara, na kuambiana. Unaambiana, unasikia raha, mnasonga. Sasa last week alisema kuna net worth yake, yani ile pepe utajiri wake ni milioni 250.
250.
Muziki huo. Muziki huo. Lakini amesema sasa yeye kuanzia mwaka jana mwezi wa 6 amekuwa akiwekeza katika kilimo.
Ah.
Yafanya agriculture, ukulima.
Bwana, I wish ningekuwa nafuatilizia zaidi haya mambo yake anayoongea. Kama yana facts ndani yake ama ni changamoto za hapa na pale. Kwa sababu anaongea mengi sana, anaongea.
Huyu jamaa huwa ana vitisho, si mchezo, ana vitisho.
Eh? Alafu kidogo wacha mimi niulize kitu moja. Kwa sababu naona bifu zingine jamaa anafanya kama kule TZ. Utakuta jamaa anaongea kama vile wadisa wa jamaa wakaongea wengine wakakasirika wakaanza kupost vitu fulani pale pale. Tofauti, unaona kuna tofauti zaidi ya beef wanazozijenga kule TZ na hapa nchini Kenya.
Hawa majamaa, ama tuseme Mombasa, yani tuseme Mombasa. Hawa majamaa ni wajanja, wanajua wazi wanafanya showbiz. Hakuna kitu personal. Nitakuingilia fresh, kesho tukiona nikikuona na kucheka. Kwamba nilikuchapa, ulinichapa sawa tapatana.
Subiria na wewe pia.
Subiria nayo. Yaani vitu vya kawaida tu kwa sababu kama mziki ni kazi. Mbona tusifanye kama kazi? Tufanya kama kazi, tuishi kama kawa. Next time tukipata idea tutafanya fresh, kama inawezekana tusukume pamoja.
Na hii ni bifu mzuri ni zile ambazo watu jamaa wanaingiliana lakini sio personal sana hivi.
Sio personal. Ama
Unajua kuna pale wanakuambia, "Eh, Machampa inajua mimi sister yako." Sasa hata ambao they not involved in the industry. Watu waongeleane na kwa mfano kama vile unaambia, ah bana Kassim Mbui bana una masikio makubwa, masuala kama hayo ambayo ni kitu function inanihusu mimi. Kassim bana kuna vile bana ai una kucha ndefu. Yaani kama hivyo hivyo tu yani. Lakini
hivi hivyo ndio yafaa. Alafu unajua kitu nyingine pia, I guess usiingilie mtu ambaye hakuelewi ama hamuelewani vizuri.
kivipi? Kivipi?
Maybe wewe wajua niseme ni nani? Waelewana na Chukuze?
Mimi nachikuze. Eh. Kwa nini unasema hivyo?
Basi kama waelewana na Chukuze waweza muingilia. Lakini kama waelewana na Chukuze
Oh, yaani inamaanisha mtu ambaye anaandika kama best yako mnaingiliana.
inakuwa rahisi sana.
Lakini kama mjuani, kama mimi naweza kuingilia wewe, si ndio?
Ah, wewe waweza niingilia sawa tu. Si pia mimi nikiamka kesho nikiwa na idea na kuingilia tu fresh.
Acha mchezo, mimi nimeoa.
Kwa nini kuandika bonge la post?
Mimi nimeoa, sitaki mchezo. Ilikuwa katika pale eh?
Kwani wanzae kuoa? Kwani wanzae kuoa?
Bibi yangu hataki, hiyo ndio bana. Hataki kabisa.
Tabia kuelewe.
Safi, kwa sababu Yake pale nyumbani kwetu na mitego mtu kidu msikilizaji pia. Tulikuwa tunasonga mbele zaidi na issues hapa na pale. Pia nimekuahidi pale awali una Akash in the studio in a moment kwa sema mali tulia hapo msikilizaji. Alafu pia kama unahisi kuna kitu fulani cha kunice for this weekend, hususan Freestyle Friday kwa siku ndani MwakeMwake, usisite zaidi. Nichupie pale pale kwa 210 0 na mwake mwana swali yote pale. Dubuke pale pale na tutafanya kazi ziada hapa ndani MwakeMwake. Kwa hii hour ambayo ni mwisho zaidi ndani ya MwakeMwake.